Karibu sana mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu cha leo ambacho tumekuwa tukiendeleza, kinaitwa Jicho la Unabii. Leo tunaingia katika mada ambayo ni ya muhimu sana. Sasa tunaingia kwenye kitabu cha Nabii Danieli ambaye ni mojawapo wa manabii aliyesifika sana, na ningependa tuombe pamoja nawe ili tujiunge moja kwa moja katika mafundisho ya leo. Mungu uliye mtakatifu, Baba yetu, nakushukuru kwa muda huu ambao umetupatia. Tunapoanza sasa kuyachambua maandiko, naomba neema yako iwe nasi, utuongeleshe na pia uongeleshe mtazamaji, na neema hiyo imbariki. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Kama vile nimesema, kipindi cha leo tunatazama sasa moja kwa moja kitabu cha Danieli. Danieli ni mojawapo ya manabii katika taifa la Israeli ambaye wanahistoria wanasema kwamba hakuna nabii aliyesifika kama Danieli, kwa sababu inasemekana kwamba ujumbe wake ama ujumbe wa nabii Danieli unapita kutoka katika mipaka ya kihistoria ile ya wakati wake mpaka siku zetu tunazoziita siku za mwisho. Na kama kuna nabii ambaye pia amesifika ni yeye, kwa sababu neno linasema alikuwa ni nabii aliyekuwa anatajwa kama nabii yule ambaye anawekwa kama mfano kwa manabii wengine. Ningependa kukusomea kitabu cha Ezekieli 14 na aya ile ya 14 ambapo neno la Mungu linasema hivi kama vile ilivyonakiliwa na Ezekieli: wajapokuwa watu hao watatu, Nuhu, Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu. Utapata kwamba Mungu alitaja nabii Danieli kama mmoja wa kielelezo cha manabii wale tunawaita kwamba ni mashuhuri, kwa lugha nyingine the prominent prophets katika taifa la Israeli. Na pia katika aya 20 sehemu hiyo ya sura hiyo ya 14 ya kitabu cha Ezekieli akaendelea kusema, wajapokuwa ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao. Ezekieli alikuwa anatumia mifano ya hawa manabii kwa sababu ni manabii wale tungewaita kwamba walikuwa ni kama mifano ama pillars, ama kwa lugha nyingine walichukuliwa kama ndio mnara wa taifa la Israeli. Ungepaswa kuelewa kwamba kile kilichomfanya Danieli pia kusifika sana, Danieli ametajwa kama kwa mambo matano ambao ni mambo ya kimsingi. Jambo moja ni kwamba Danieli alitabiria mambo ya usoni, na pia si kutabiri tu, inasemekana aliweka majira hata na nyakati ya mambo hayo kama vile alivyokuwa anajifunua. Hivi basi Mungu alimpendelea sana Danieli, ikawa kwamba anaonyesha kalenda ya maisha ya ulimwengu wetu, na pia anaonyesha falme zikija na kupita, na hatimaye anaonyesha pia ufalme wa mbinguni ukija. Jambo lingine ni kwamba Danieli ni ambaye anasifika sana kwamba ni nabii aliyeonyesha hukumu yake Mwenyezi Mungu, ama tungelisema kwa lugha nyingine ya kwamba alionyesha Mungu akiwa anahukumu mataifa na pia akihukumu ulimwengu wetu huu. Danieli pia inasemekana ndicho kitabu ambacho kilisemwa ni cha msingi ya kwamba unahitaji kukisoma sana. Ukiangalia matamshi ya Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo 24 na aya 15, Yesu Kristo alikuwa amesema kwamba kama kuna kitu ambacho kitatufunulia ile siri ya uasi ni kitabu cha Danieli, kwa sababu Danieli ndiye alifunuliwa na Mungu akanukuu hiyo tunaita kwamba siri ya uasi, ama yule ambaye Biblia inamuita kwamba mwana wa uasi. Kwa hivyo kitabu cha Danieli katika hali yake kilisifu sana mambo yale ambayo yalikuwa yaje, kikasema tena yale mambo yalikuwa lazima hayana budi kuja, na pia hata kuzaliwa kwa Masihi Yesu Kristo. Wasomi wanataja eti ya kwamba hata ndugu zetu Waislamu wameweza kukitambua kitabu hiki wakisema kwamba kitabu cha Danieli ndicho kitabu ambacho kinatabiria mwisho wa ulimwengu wetu. Hiyo ni nukuu ambayo imetolewa katika vitabu vya Kiislamu ambavyo wamekisifia kitabu hiki cha Danieli na kuonyesha kwamba Nabii Danieli alifunuliwa hukumu ya ulimwengu. Na pia wasomi wanasema ya kwamba kama kuna kitabu ambacho ni cha maombi kwa sababu kimetajwa kwamba kina maombi yale masaba ama maombi saba ambayo yamesifika sana ni kitabu hiki. Mtu mmoja akasema kwamba historia inaongozwa na maombi, ama kwa lugha ya kitaalamu inasema kwamba historia inatengenezwa na maombi, ya kuwa prayer shapes the history of this life. Kwa hivyo Danieli alikuwa muombaji sana, na kuna maombi yale yametajwa pale kama maombi saba ya huyu Danieli aliyekuwa ameyaomba katika kipindi chake. Kwa mfano, tunaambiwa kwamba maombi yake ya kwanza yanapatikana katika sura ya kwanza, wakati ambapo aliuliza nafasi ya kwamba angeruhusiwa kwenda mbele za Mungu ili kutafuta habari ya ndoto ile ya mfalme. Unapata kwamba kutoka pale Danieli pia anaendelea kuwa mtu muombaji mpaka yale maombi yamesifika sana ni ya sura yake ya 9 ya kitabu cha Danieli, alipokuwa anajaribu kuelewa yale maono ama njozi ambayo alikuwa amepewa. Ikabidi sasa aingie kwenye maombi na kufunga kwa majuma matatu. Kwa hivyo Danieli amesifika sana kwamba alikuwa ni mtu wa sala ama maombi, na dua zake zilipata kibali. Unajua hata kisa kile cha kutupwa kwenye tundu la simba, Danieli alishinda kule akikesha na alikuwa akiomba. Hivi basi kitabu hiki sio tu mambo ya unabii, kinatupatia maisha ya Danieli kwamba alikuwa ni mtu wa imani, mtu wa kiroho. Na msomi mmoja akasema kwamba huwezi kuwa mtu wa maombi bila imani, na pia hauwezi kuwa pia mtu wa kiroho bila imani. Lakini Danieli anaonyesha kwamba moja kwa moja alikuwa ni mtu aliyeunganisha imani pamoja na maisha yake, na ndio sababu Mungu akampendelea sana. Na pia kitabu hiki kinafikiriwa kuwa ni kitabu ambacho ni cha hekima nyingi sana, kwa sababu inasemekana kwamba Danieli alionekana na wanahistoria ya kuwa ni mtu aliyekuwa mwenye hekima kuliko watu wote. Mara nyingi huwa tunapenda kusema Suleimani ama Solomon alikuwa ni mwenye hekima sana, lakini mtazamaji, ningependa kukufahamisha kwamba Suleimani yeye alikuwa na hekima ile imenukuliwa ama imeandikwa kwenye vitabu vyake vya Zaburi pamoja na Mithali. Lakini hekima ile ya huyu Danieli ilikuwa ni hekima ya kutafsiri ndoto na pia kuweza kuelekeza watu katika maisha ya kuwaongoza katika maisha baadaye ya historia. Ukisoma kwa mfano katika kitabu cha Danieli ile sura yake ya 1, sura ya kwanza na aya ya 20, neno la Mungu linasema hivi: na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilo wauzia wafalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Kwa hivyo Danieli alikuwa na hekima ya juu sana, ambapo ina Biblia inasema kwamba alionekana alikuwa tofauti na wenzake. Na katika sura ya pili ya kitabu hicho aya ile ya 13 neno la Mungu linasema eti kwamba basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu kuuawa, watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Kwa hivyo moja kwa moja Danieli anaonyeshwa kwamba alionekana kuwa ni mwenye hekima kuwashinda wenzake, na hekima yake haikuwa ni hekima ile tungesema eti ya darasani pekee. Hii ni hekima iliyotokana na Mungu, kwa maana Mungu alimpatia kama kipawa, ama kwa lugha nyingine ilikuwa ni kama kipaji cha Roho Mtakatifu. Na ndio sababu inasemekana kitabu hiki kimehesabiwa katika vitabu vya Wayahudi kwamba ni mojawapo ya vitabu vya hekima, ama kwa lugha nyingine inasemekana vinahesabiwa kwamba ni vitabu ambavyo Mungu aliwatumia wana wa Israeli, ama alitumia manabii kuwaelekeza wana wa Israeli. Na utapata kwamba kitabu hiki kilitajwa sana kwamba ni cha hekima, kwa maana kilimfunua Mungu kwa njia pekee, na pia mafundisho yaliyokuwa pale yale tunasema ya maadili yalikuwa pekee. Hebu nipate kukuelezea kidogo. Jina hili Danieli maana yake linamaanisha kwamba Mungu ni hakimu wangu, ama God is my judge. Na wakati mwingine tunasema kwamba Danieli alihesabu ya kuwa Mungu ndiye ana kesi ya mwisho. Kwa lugha nyingine tunasema he is my vindicator. Kwa hivyo Danieli maisha yake alipoanza tu moja kwa moja katika nchi ya Babylon, alianza akiwa tayari ameamua kumwishia Mungu.
Unapata mtihani wake wa kwanza ilikuwa ni mtihani ule waliposhirikishwa katika meza ya mfalme, na neno la Mungu linasema kwamba yeye aliamua ya kuwa hatashiriki vitu vile vya mfalme. Wasomi wanasema ya kwamba vitu hivyo havikuwepo kwamba vingine vilikuwa ni vibaya, lakini vilitumika kama ishara ya kuabudu miungu ile ya Babiloni. Na Danieli akijua kwamba Mungu wake ni wa Israeli ama Mungu wa Jerusalem, alikataa kushiriki mvinyo na akakataa kushiriki vyakula vile ambavyo vilikuwa vimeandaliwa pale, vile ambavyo tunasema vinono, aina ya nyama mbalimbali. Danieli alifanya uamuzi ule wa kimaadili wa imani kumwishia Mungu. Na ndio sababu tunasema kwamba wasomi wanasema kitabu hiki ni mojawapo ya kitabu ambacho kinatupatia tumaini, ambalo wengine wamesema ni kama maua ya tumaini, the flower of hope, kitabu cha Danieli. Kwa sababu gani? Danieli anaamua kufanya yale yaliyo maadili ama mema machoni pa Mungu. Na ajabu ni kwamba baada ya siku zile ambazo walikuwa wamepewa za kujaribiwa, aliibuka akawa ni bora zaidi kuliko wenzake, pamoja akiwa na wale wenzake. Kwa hivyo kitabu hiki tunaweza kusema kwamba ni kitabu cha pekee ambacho tutakuwa tunakitazama tunapoendelea kuchambua yale tunasema unabii wa siku zetu na unabii wa siku za mwisho. Tunapoendelea kukitazama kitabu hiki moja kwa moja tunaanza kuangalia kwamba kitabu hiki pia kilionyesha historia. Wasomi wanasema kulingana na ule Josephus Flavius, wanasema kitabu hiki Mungu alitumia Danieli kuweza kujitetea, ama kwa lugha nyingine Mungu alimweka Danieli kama mtetezi katika nchi ya Babeli. Wewe unayenisikiza unajua kwamba Babeli ilihesabiwa kuwa ni mojawapo ya mataifa yaliyokuwa yanaingia kwenye mashindano na Mungu mwenyewe, hasa wakati ule ambapo walikuwa wanatumika kuwatesa watu wa Mungu. Na inasemekana katika kitabu hiki inaonyesha mapambano mawili kati ya Babeli na Jerusalem. Babeli ikiwa inawakilisha mfano wa Shetani, naye Jerusalem ikimwakilisha Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote. Na hapa tunaona mapambano hayo, na Mungu anawatumia vijana hawa kuweza kuonyesha kwamba nguvu zake zimefika wapi. Na ndio sababu kitabu hiki pia kinatuonyesha kwamba Mungu aliingilia taifa la Babeli kwa njia ya pekee aliporuhusu watoto hawa ama vijana hawa waweze kutekwa nyara na kupelekwa nchi ile ya ugeni. Tunasoma kitabu hiki vile nitakavyosoma usikie katika sura hiyo ya kwanza na aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza ama Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalem akahusuru. Kwa hivyo moja kwa moja kitabu hiki kinaonyesha mapambano. Neno hili kuhusuru ni kuweza kuteka nyara ama kuvamia na kuteka nyara. Kwa hivyo watu hawa walienda kule kama maadui, lakini ajabu ni kwamba Mungu ndiye aliwapa kibali. Nataka nikuambie mtazamaji ya kwamba hakuna jambo linalokupata wewe kama Mungu hataliruhusu. Ni kwamba Mungu ana mamlaka, ana uwezo, ana nguvu hata za kuzuia shetani asikumalize. Na wakati mwingine Mungu kwa katika hekima yake anawachilia hali fulani uipitie, kwa sababu anataka uweze kujifunza jambo ama uweze pia kuweza kuimarisha imani yako. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ningependa tu kukupatia historia kidogo ya mapambano hayo, kwa maana Mungu hajaanza kupambana na Babeli wakati ule tu wa Danieli. Wasomi wanasema katika kitabu cha Mwanzo ama Genesis sura ya 11 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 9, hapo ndipo kunapojitokeza mashindano ama mapambano. Wakati watu wale wa Babylon ama neno hili Babeli linajitokeza mara ya kwanza, kumaanisha kwamba ni watu ambao walikuwa na kauli moja. Wataalamu wanasema mwanzo wa jina hilo ama ile tunasema shina lake, jina tu Bel linamaanisha machafuko ama confusion. Kwa hivyo shetani alitumia mamlaka hii ya Babeli wakati ule wajenge mnara. Kumbuka nia yao vile Biblia inavyosema katika sura hiyo nimekupatia Mwanzo 11, walikuwa wamfikie Mungu Na Biblia inasema eti walijaribu kwenda kwa Mungu ili waweze sasa kupambana na Mungu, lakini Mungu akashuka chini. Maana yake kushuka chini kwa lugha nyingine ya kitaalam ama ya kithiolojia, Mungu alishuka kuwahukumu. Wakati Mungu anaposhuka chini huwa hashuki chini tu hivyo, mara kwa mara anashuka chini kutekeleza hukumu fulani. Sodoma na Gomora, Mungu alishuka chini kwenda kuteketeza ile miji ya Sodoma na Gomora. Hata pia wakati wa kitabu hicho cha Danieli, mfalme Belshaza alipokosa nidhamu akavingilia vitu vya nyumba ya Bwana, Biblia inasema Mungu alishuka chini akaandika kwenye kuta mene mene tekele na peresi. Hii inamaanisha kwamba wakati Mungu anaposhuka, anashuka kutekeleza hukumu yake. Pia tabia ya nchi hii ama ulimwengu huu wa Babeli ilikuwa ni tabia mashindano ama lugha nyingine ya kiburi, kwa maana mnara ule walikuwa waujenge uwe mrefu. Ukipata katika kitabu cha Isaia 14 aya 4 kuendelea, tabia hii ilisifiwa katika mfalme wa Tiro ambaye alifananishwa na shetani, ile kujiinua. Na pia katika kitabu cha Yeremia 50 kuanzia ile aya 17 hadi 40, taifa la Babeli linahukumiwa kwa sababu ya kujiinua, ile neno ambalo tunalolisema pride. Kwa hivyo mnara ule wa kitabu cha Mwanzo 11 nia yake pia ilikuwa ni mashindano. Walikuwa wamesema na tujitengenezee jina, tujitengenezee jina. Neno hili kujitengenezea jina ni kujitenga na Mungu, kukataa kumtegemea Mungu. Na kumbuka Mungu tangia mwanzo, yeye ni muumba, anataka tumtegemee katika hali zetu zote. Uhai wetu uko mikononi mwa Mungu, hata siku zetu za usoni Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho. Lakini shetani akawatumia watu wale wa Babeli waanze kuwa na nia ya kuishi pasipo kumtegemea Mungu. Kwa hivyo, mtazamaji, nataka kukuonya pia wewe usijaribiwe kipindi ikafika kwamba ukafikiri waweza kuishi bila kumtegemea Mungu. Mungu ndiye mwisho na Mungu ndiye kauli yake ndiye ya mwisho. Na ndio sababu tunasema hata huyo shetani anayewakosesha ama anayetukosesha, yeye pia atawajibika mbele ya Mungu, kwa sababu hukumu zake ama kauli ya mwisho iko mikononi mwa Mungu. Hivi tunaendelea pia kuona kitabu hiki inasemekana ni kitabu kinafunua mambo mengine inayotaja hasa ulimwengu wa kidini. Tunasema kwa lugha nyingine kina mambo mengi kuhusu religious implications. Mbona religious implication? Utaona Danieli anaanza kwanza kwa kulazimishiwa vitu ambavyo ni vya ibada ya masanamu, ili ashiriki chakula chao, ashiriki mvinyo, abadilishe maisha yake. Na hivyo basi shetani alitafuta kubadili kauli ya watu wa Mungu. Na hapo basi alijua kwamba akifaulu atabadilisha hata dini zao. Nataka nikufahamishe hivi. Wakati dhambi ilipoingia duniani tangia mwanzo, shetani ametafuta watu wa kushirikiana naye katika ulimwengu wa uasi, ulimwengu ambao tunasema kwamba ni wa maovu, ulimwengu ambao pia katika ulimwengu wa kiroho ni wa kulikataa neno la Mungu, kumkataa Mungu, kukataa hata Yesu Kristo na Roho wake. Na mapambano hayo yalionekana katika ulimwengu huo wa maisha ile tunasema ya nchi ya Babeli. Wa Babylon walikuwa ni watu ambao walikuwa kafiri, wengi wao walikuwa makafiri. Ningependa kufahamisha kwenda kwa wana wa Israeli kule kulikuwa kumekwisha tabiriwa na nabii Isaia sura ile ya 39 kuanzia aya 5 hadi 7. Isaia alikuwa ametabiri kwamba vijana wenu watachukuliwa hata wataenda kuwa tunasema matowashi katika nchi ama katika ikulu ya mfalme wa Babeli. Ningependa nikuonyeshe kwamba hata hiyo kufanywa kuwa towashi ilikuwa ni desturi za kidini. Danieli walipoenda kule Babylon, jambo la kwanza waligeuzwa wakawa matowashi. Muda ndio hautoshi, ningekueleza kuwa towashi ilikuwa kivipi. Kumbuka maisha ya Danieli hakuzaliwa awe towashi, lakini walilazimishiwa kuwa matowashi. Matowashi hawangeweza kuoa na wangeweza hata kuzalisha, kwa sababu walifanywa matowashi kwa kulazimishwa katika hali ambayo ilikuwa ni hali ya uchungu mwingi sana. Na wataalamu wanasema waliharibiwa ya kwamba hawangeweza hata kuzaa, hata kama wangelipenda.
Na mbinu hizo zote zilikuwa ni itikadi za mataifa haya ya kishenzi ama taifa la Babeli kuweza kuharibu uzao wa watu wa Mungu. Lakini Mungu hauwezi kumkomesha. Tena narudia, mapenzi ya Mungu lazima atatimia. Shetani tangia mwanzo amejaribu kusimamisha uzao wa watu wa Mungu, amejaribu kuwakomesha katika hali ya vitisho, amejaribu kuwaingiza katika mafundisho bandia, lakini katika kila msimu ama kila kipindi Mungu amekuwa na watu wake. Jambo lingine la kitabu hiki cha Danieli ambacho pia tutakuwa tukitazama ni kwamba kitabu hiki kinaonyesha moja kwa moja kwamba nchi hiyo ya Babeli, wakati Danieli walipoingia mule ndani, watu wale walitaka kubadili itikadi zao, ile tunaita kwamba culture. Unajua culture ndio wewe sasa, lakini culture zetu sisi wa Kristo, wewe unayenitazama unapaswa kuelewa kwamba culture yako mwenye kuweza kuielekeza ama kushape ni Mungu mwenyewe, kwa sababu culture ya Ukristo inakuambia kuna mambo mengine ile tunaita desturi, utamaduni na hata mambo mengine yale tunasema ni kama mambo yale ya itikadi zetu zile mbaya. Lakini Danieli walipoingia pale, inasemekana walilazimishiwa kwanza kwenda shuleni miaka 3 wajifunze lugha za watu wale. Mojawapo ya lugha iliyosifika sana ya hao watu ilikuwa ni Aramaic, lakini wataalamu wasomi wanasema walikuwa na lugha tatu ambazo walikuwa lazima wajifunze ili wawe na ile mafikara ama mafikra za wale watu wa Babeli. Danieli walifaulu wakajifunza lugha hizo, lakini lugha hizo hazikuwazuia ama hazikuwakomesha kumjua Mungu wa mbinguni. Na pia jambo lingine unapata kwamba waliamuliwa chakula chao. Nilikuwa nimekwisha sema, kumbuka, mojawapo ya mambo yanayokufanya uwe vile ulivyo, madaktari ama wale wamesomea mambo ya vyakula wanasema you are what you eat, ya kwamba kile unachokula ndio wewe, ama mwili wako unatengenezwa na kile unachokula. Ukiamua kula ama kunywa pombe, utaanza kutenda mambo ambayo si ya kawaida. Chakula unachokitia mwilini kitaamua maisha yako ya baadaye. Lakini Danieli walijua kwamba haiwezekani kujichanganya. Wakakumbuka maagizo waliokuwa wamepata zamani kwa vitabu vya Musa, katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11, vyakula ambavyo vilikuwa visafi na vingine najisi. Danieli akasema sisi hatutashiriki vyakula najisi kwa sababu walimuishia Mungu. Ninapomalizia mpendwa, tena nataka kufahamisha, Shetani kupitia kwa taifa hilo la Babylon akataka kubadili hata majina yao hawa vijana mashuhuri wanne. Danieli akapewa jina, nimekuambia jina Danieli inamaanisha Mungu ni hakimu wangu. Lakini Danieli akapewa jina lingine ambalo lilikuwa linaitwa Belteshaza, maana yake Mungu wa Maduku. Shadrach na akapewa jina lake, akasemekana sasa wewe Shadrach, badala ya kuwa Hanania utaitwa Shadrach, maana ni Mungu wa mwezi. Na mwisho huyu Mishael ambaye alikuwa jina lake lilikuwa yeye ni kama Mungu kwa Kiebrania, akaitwa Meshak, maana yake wewe ni kama Mungu wa sanamu Aku. Abednego naye aliyekuwa anaitwa Azaria, badala ya kuitwa kwamba Mungu ndiye msaidizi wangu, akapewa jina la hekima la Mungu Nego, ambaye alikuwa ni Mungu wa sanamu. Mpendwa, ningependa kuambia shetani anajaribu kuondoa your identity, sura yako. Lakini leo nataka uelewe Mungu habadiliki. Hebu Mungu akusaidie uwe na msimamo. Tunapoendelea na kitabu hiki cha Danieli, umuone Yesu na usimame naye, na tuombe nawe. Asanti Mungu kwa maana Danieli ni mfano mzuri kwetu kwa maisha haya tunayoyaishi. Alikataa mabadiliko yoyote na alikataa kubadilishwa. Ninaomba Bwana umpatie nguvu mtazamaji, awe na msimamo wa imani, Roho wako amshindanie, madhaifu yake pia umshindanie. Mbariki na umpatie nguvu ya kiroho, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Asanti sana mpendwa mtazamaji kwa kuwa nami kwenye kipindi hiki cha Jicho la Unabii. Tunaendelea na kitabu hiki cha Danieli, na usichoke kuwa nami. Bwana ananena nasi na neema ya Bwana ikuhifadhi. Amen.